Lengo kabisa ya taasisi hii ya lugha au hii taasisi ya ZOI, lengo kuu kabisa ni kuifikia matakwa ya jamii. Jamii inahitaji nini? Kwa kile ambacho jamii inahitaji ndio ni kufikia malengo yake, yaani wapitie malengo yao yafanikiwe kupitia ZOI. Tunaamini kuna changamoto nyingi sana especially kwa katika sisi katika usomaji. Na ndio maana sisi tukasema okay, wewe unawezekana labda pengine unategemea mtu amemaliza diploma au amesoma sana ili aajiriwe, sawa. Lakini unaposoma kama lugha, sawa, lugha una uwezo unaweza ukajiajiri mwenyewe.
Ndio,
Unaweza ukajiajiri mwenyewe vipi? Tunazungumzia swala zima la uchumi wa bluu.
ndio,
Zanzibar imezungukwa na uchumi wa bluu. Sawa, ukiingia katika labda pengine masala ya tour guide, tunazungumzia labda pengine masala ya biashara.
kweli, ndio,
Yaani kwa kile unachokigusa lazima uguse uchumi wa bluu.
ndio, ndio,
Sawa, ina maana pia pamoja na hapo, ndio maana hauwezi ukafanya biashara sasa hivi, biashara ni utandawazi. Sawa, ndio maana tukawekea kozi za kompyuta. Sio lazima mpaka uende ukaajiriwe labda pengine sehemu serikalini au kwenye taasisi. Sawa, it means una uwezo wa kuagiza mzigo wewe mwenyewe, sawa, through online kutokana na elimu ya kompyuta ambayo uko nayo. Kwa sisi pale, na ndio maana tuna kozi tofauti tofauti ambao kuna background wale foundation of the au tunasema introduction of computer kabisa. Wale ambao kompyuta ni wanaiona tu, sawa, lakini hata kule kubonyeza bonyeza hawafahamu. Kwa pale tunaanza kuanzia mwanzo.
Eh,
Kuna package takriban 4.